Sakata inayozingira shirika la kitaifa la nyumba la NHC imefufuka upya baada ya ripoti ya uchunguzi iliyotolewa na inspekta mkuu wa mashirika ya kitaifa kuyataja majina ya washukiwa wanaodaiwa kujikabidhi nyumba zilizokusudiwa kuwafaidi Wakenya wa hali ya kawaida. Miongoni mwa waliotajwa katika ripoti hiyo ni maafisa wakuu serikalini akiwemo naibu waziri wa nyumba Askofu Margaret Wanjiru, katibu wa kudumu katika afisi ya waziri mkuu Muhammad Sahakia, katibu mkuu katika wizara ya ardhi Dorothy Angote, katibu mkuu katika wizara ya huduma za afya Mary Ngari anayekabiliwa na sakata zingine kama ile ya NHIF, wanachama wa bodi ya NHC pamoja na mwenyekiti wa bodi hiyo Bosire Orego. Kulingana na afisa wa uhusiano mwema wa tume ya kupiga vita ufisadi Nicholas Simani, kuna maafisa kadhaa wanaochunguzwa kutokana na madai hayo, lakini alisita kututajia majina yao.
Uchunguzi inaendelea. Uchunguzi bado si kitu ambayo inafanyika tu siku moja. Uchunguzi itaendelea kwa muda kidogo, na tukimaliza uchunguzi wetu tutachukua hizo files tutapeleka kwa DPP na yeye atatuelezea kama hiyo recommendations tumeweka iko sawa. Alafu hapo tutawaelezea kila mtu.
Duru za kuaminika zilituarifu kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la NHC Elizabeth Mbugua alikuwa katika afisi za tume ya kupiga vita ufisadi kwenye makao yake makuu katika jumba la Integrity Center. Tume hiyo imesema itasalia kimya kwa sasa hadi pale uchunguzi wa sakata hiyo utakapokamilika. Mradi huo uliotazamiwa kuwasaidia Wakenya wa hali ya kawaida kutimiza ndoto yao ya kumiliki nyumba umegeuka na kuwa jinamizi kwao. Kwa sasa ni kusubiri matokeo ya uchunguzi unaotekelezwa na tume ya kupiga vita ufisadi na baadaye kuacha sheria ichukue mkondo wake. Ahmed Bhalo, K24, Nairobi.